Asanteni sana Wakenya wenzangu, kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Ningependa leo tuzungumuzie mambo ya elimu. Elimu ya taifa la Kenya inaharibika, na mwenye anaharibu elimu ya Kenya wala si mwingine ila ni Rais wa Jamhuri wa Kenya, Mheshimiwa Dr. William Samoei Arap Ruto. Na nitaeleza kinagobaga jinsi Mheshimiwa Rais anaharibu elimu ya taifa la Kenya na anaharibu maisha ya watoto wetu wa Kenya. Number one, kuna kitu ambacho inajulikana kama capitation education, zile migao ya elimu ya kufadhili elimu ya watoto, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, elimu ya university. So hizi fedha zote Mheshimiwa Rais anaijumu ili azidi kugandamiza elimu ya watoto wetu. Ningependa kuambia Wakenya wazalendo, kuna Wakenya ambao wajui maana ya capitation ni nini. Ile migao ya kufadhili elimu yetu ya msingi, hii pesa haiji. Na hii pesa kama inaletwa, inaletwa nusu. Na tangu Ruto achukue mamlaka kama rais wa Jamhuri wa Kenya, hakuna siku Mheshimiwa Rais William Ruto ametoa pesa zote ya capitation ya education, ile fedha ya kufadhili elimu ya watoto wetu. Hakuna hata siku moja wala hata mwaka moja ametimiza ile migao ya fedha ya kufadhili elimu ya watoto wetu. Unajua watu wengi huwa wanalaumu ya kwamba viongozi wa elimu ama wale walimu wakuu wa sekondari, walimu wakuu wa primary, ati wao wanafukuza watoto wetu. Ukiona we mzazi unajukumika kuingia kwa mfuko yako kulipa pesa kwa mfuko, usilaumu mwalimu mkuu, laumu William Samoei Arap Ruto. Kwa sababu kama Uhuru Kenyatta alikuwa anajaribu kulipa mtoto mmoja 21,000, 22,400 kila term. Na hii ni fedha ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto ametoa, akapunguza akarudisha 10,000 kwa kila mtoto per term. Na hii pesa bado William Ruto alipi, analipa nusu. Nataka kuambia hivi, tangu mwaka 2022 Ruto achukue mamlaka kama rais wa Jamhuri wa Kenya hadi mwaka 2025 siku wa leo, hakuna siku moja William Ruto ametuma pesa ya capitation education. Na ndio maana unaona walimu wakuu wa shule wanasema kwamba tutatoa watoto kwa madarasa warudi manyumbani mwao ili wazazi wao wajikumike kuleta pesa kwa mfuko ama pesa kwa shule. Wakenya wenzangu, kama tuseme kama shule moja iko na watoto kama 1,000, William Ruto analeta pesa ya watoto 800, watoto 200, pesa hizo inapotea. Ukienda kwa wizara wa elimu, pesa hizo inasemekana ishatolewa, pesa ya shule fulani imetolewa watoto zao zote 1,000 imetumwa katika kwenye shule hizi ili pate kuhekimu elimu ya watoto. Mwalimu mkuu pesa ambayo anapokea katika kwenye akaunti yake kama mwalimu mkuu ya hiyo shule anapokea pesa ya watoto 800. Pesa ya watoto 200 imeliwa, na hiyo ndio system yenye iko, na hiyo sitaki kudanganya. Hata jana tuliona walimu wakuu wanalalamika, na hiyo ndio system ambayo inafanyika na watu wamenyamaza, na unaona kwamba tuko na wabunge ambao wanafaa kufanya kazi kama Kimani Ichung'wah ambaye ni majority leader, minority leader Junet Mohamed, wanafanya kazi ya ujinga ya kufuata serikali na kutukana watu kwa matanga na kutukana watu kwa forum ya serikali. Mimi nataka kuambia nyinyi wa Kenya, kazi ambayo anafanya kama mtetezi ya wananchi ni kazi ambayo Kimani Ichung'wah anafaa kufanya kwenye National Assembly, kwa sababu Kimani Ichung'wah anapeleka interest yake kwa rais, kwa sababu Junet Mohamed anapeleka interest yake kwa rais. Hana nafasi wala muda kukutetea ili hizi fedha ambazo zinaliwa ikuje kwenu. Fedha hizi ambazo watoto wa 200 ambayo inaliwa ndio inaenda kwa Kimani Ichung'wah, ndio inaenda kwa Junet Mohamed. Hizo ndio unapata pesa ambayo unafaa kulipwa na kutokana nayo watu. Ndugu yangu, wakati wewe imetolewa bajeti ya kufadhili elimu, kisha wewe kama waziri wa elimu unakuja kupiga PR kwa mtandao ama kwa vyombo za habari ya kwamba capitation education tumetuma kwa shule, walimu wakuu msifukuse watoto, wacheni watoto, watoto watasomaje? Na walimu mkuu hana pesa. Wakati umetuma hii pesa ya watoto 5,000 kwa shule moja, umetuma yote, haujatuma pesa ya watoto 4,800, umetuma pesa ya watoto 5,000 ambayo inatakikana jinsi imebajetiwa na Wizara wa Elimu.
Kwa nini walimu wakuu watafukuza watoto? Hawezi fukuza watoto kwa sababu si wajinga. Lakini watoto watarudishwa nyumbani kwa sababu pesa yao imekulwa. Watoto kama ni 10,000 kwa shule, serikali wanatuma watoto pesa ya watoto 8,000. 2,000 inaliwa. Ndio maana walimu wakuu wananong'oneka. Na hii ni jambo ambayo wamezungumza hawajasikizwa. Ndio maana nimeamua leo nikuje nizungumuzie ili mzazi ajue mahali kuna tatizo. Tatizo si ya kwamba ati walimu wakuu wanapewa pesa wanatumia vibaya. Tatizo ya kwamba serikali ikitoa pesa ya watoto 10,000 wanatuma 8,000, 2,000 wanakula. Hiyo ndio the reality. Na hiyo tumedhibitisha jana walimu wakuu wakizungumza. Mimi nataka kuambia watoto, nataka kuambia wazazi wetu, mahali imefika tusidanganywe. Wewe mzazi, simama kidete, zungumuza on behalf your child. Usingoje mtu akuje kuzungumzia kwa niaba ya mtoto wako. Kabla utoe pesa yako peleke shule, uliza walimu mkuu kama atakuelezea kinagobaga jinsi nazungumuza, kisha uchukue nafasi yako kudai serikali zile pesa ambayo wanatumia. Unajua kuna vitu mingi ambayo inafanyika hii serikali na watu wajui. Angalia kwa mshahara wa wabunge. Unapata mbunge kama analipwa 700,000, huyu mbunge analipwa 1.4 million. Hivi 700 inaenda kwa mfuko ya wanaume fulani. Hiyo ndio kweli. Hadi Margaret Nyakang'o alidhibitisha. Ndio uliona kwamba alikuwa anaandamwa na serikali. Aliposema kwamba hata yeye kama Margaret Nyakang'o analipwa mara tatu. Analipwa 700,000 lakini anachukua milioni 2 na 100. Hiyo ndio sababu iko kwa budget ya serikali. Hii 1.4M inaenda kwa mtu. Tuache kuibiwa wa Kenya. Na hii ndio maana nasema kwamba education inarudishwa. Elimu ya Kenya inarudi chini. Twende hii mambo ya new model, new fund. Hii new model ambayo imeleta kwa nini? Mambo ya migao ya pesa ya mkopo ya HELB ya university. Sasa hii wanasema kwamba ati muache watoto wasome hadi mwaka moja, kama bado tunatafuta mbinu mbadala, tuna jinsi tunarekebisha hii mgao ama hii ufadhili ya elimu ambayo tumekuja. Nataka kuambia William Ruto, Wakenya sio wajinga, Mheshimiwa Rais. Wakenya sio wajinga. Tumesoma, tumejua jinsi elimu anafaa kudhibitishwa ama kufadhiliwa. Toa hadi jaji mkuu Martha Koome amesema kwamba new model ni mbaya. Toa hiyo new model. Ni nini bado unafanyia marekebisho? Marekebisho gani unafanyia? Just listen viewers. So tumesema ya kwamba hatutaki. Mahakama imesema ni mbaya. Ni nini bado unasema kusema oh, tunataka kuangalia, tumeweka kamati. Kamati ya kukulia pesa yetu. Uliweka kamati ya Maraga kudhibitisha ile matakwa ya polisi. Maraga amefanya, akaleta ripoti, ameretire, ametoka, ameenda. Hujafanya maslahi ya polisi. Polisi bado wa mshahara yao inakwama. Polisi bado hawana vyombo ya usalama. Polisi bado hawana magari. Polisi bado hawana manyumba. Kwani ni nini hii ambayo unaweka kamati kila siku? Ulikuja na kamati ya CBC. Jinsi inataka kurekebisha CBC. Umeweka kamati imemaliza mwezi kama ngapi? 7. Wameleta maono yao. Hujatekeleza maono ambayo walikuletea. Shida yako ni nini, Mheshimiwa Rais? Shida yako ni kuweka kamati ya kukula pesa ya wananchi. Ilhali unajua kwa akili yako kama rais wetu ya kwamba nafanya makosa. Kwa nini usifuate? Aliyekuwa waziri wa elimu mwenda zake George Magoha aliweka policy nzuri, inaeleweka, inajulikana. Kwa nini usifuate hiyo policy ya Magoha? Na iko wazi. Fuata policy ya Magoha jinsi aliweka. Tusonge naye mbele. Kwa nini unataka kubadilisha vitu? Kwa nini unataka kubadilisha mambo ya CBC? Magoha na Matiang'i aliweka sawa. So ufuate hiyo policy jinsi waliweka. Shida yako ni gani? Shida yako ni gani? Unasema sijui mambo ya CBC ni ngumu. Nani alikuambia? Kama Magoha aliweka jinsi inatakikana. Sasa watoto wanakaa more than 6 years kwa shule. Wakifanya nini? Wanafanya nini? Mtoto asome grade aanze grade nini? Grade 6, grade 8, baada anakuja grade 9 kufanya nini kwa hiyo shule? Huyu mtoto anafaa kwenda senior secondary huko, asomee hiyo grade 9 huko. Bado umetuweka na mambo mengi. Magoha alitoka kwa serikali kama ameshajenga junior secondary kwa senior secondary. Lakini we bado unatupigia kipindi. Nataka kuambia wazazi wa Kenya tuache kuwa wajinga. Turefuke. Elimu ya Kenya inaharibiwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Na hiyo ni kweli, hiyo ni kitu inajulikana. Tuliona mwaka jana 2023, 2024 kama nchi ya Nigeria imesema kwamba Mnigeria wote akisoma hapa Kenya University, ikuwe Nairobi University, ikuwe Egerton, ikuwe Kenyatta, narudi kwao Nigeria, lazima arudishwe asome huko Nigeria Abuja. Ndio watathibitisha huyu jamaa amequalify. Kwa sababu gani? Biashara Ruto anafanya naye hapa Kenya. Elimu ya Kenya inaharibiwa na wazazi wamekaa tu wanang'edhia. Wabunge wanajua lakini hawawezi ongea kwa sababu wabunge wamenunuliwa kama malaya ya Koinange. Hawawezi zungumzia mwananchi. Wao wanazungumzia tumbo zao. Ndio maana nataka kuambia nyinyi wa Kenya, tuache kudanganywa. Mheshimiwa Rais anaharibu elimu ya Mkenya. Elimu ndio msingi ya mtoto. Na kama elimu imeharibiwa, wewe unaenda kupata nini? Kama elimu ni msingi kwa mtoto, na hii elimu ndio William Ruto anaharibu. Kama hawezi fund education, hawezi fund university, sasa ni nini tunafanya hii Kenya? Si afadhali Kenya kila mtu iuzwe, kila mtu ipewe share yake. Kama rais hawezi fund elimu, hawezi fund elimu ya university, sasa tunafanya kazi gani? Ni nini tunafanya hapa Kenya? Na budget imesomwa, imewekwa, pesa imewekwa hiyo budget. Na hiyo pesa ikuji, inakuja nusu. Every year tangu Ruto achaguliwe, pesa ya education inaletwa nusu nusu. Haikuji full. Ndio maana walimu wakuu wanazungumza, wanalalamika. The same na primary. The same na CBC. Hatuwezi ruhusu ujinga kama hizi ambazo tunakaa tu kimalamala tu. Tunakaa kitako tu tunaangalia Ruto anafanya. Ruto hafanyi kazi. Mimi nazungumzia mambo ya elimu. My friend, hapa duniani kama mtoto hana elimu, si bora elimu, elimu bora. But Ruto anataka bora elimu, Ruto anataka tu elimu, bora elimu. Tutakuwaje ni bora elimu? Huwezi jua watoto wamepitaje, wako na capacity, wako na skill, hii grade amepata ni yake. My friend wa Kenya, lazima tutafute bora, kitu ambayo inaitwa bora. Hii kitu bora hii ndio hatutaki. Ati bora elimu. Ati wewe uko na cheti, uko na certificate. The end of the day hiyo certificate haiwezi kusaidia. Tunataka elimu bora. Elimu bora ya kwamba ukitoka kwenye chuo kikuu utakuwa na kitu. Unaweza kaa mahali uanze kufanya kitu bila kuajiriwa. Hiyo ni elimu bora. But bora elimu ni bora tu uko na karatasi. Hiyo karatasi kusaidi. Uko tu bongolala. Hiyo ni bora elimu. But elimu bora ya kwamba mtoto akigraduate, mtoto akimaliza form 4, ni mtoto ako na kitu kwa akili yake. So tunataka elimu bora. Hatutaki bora elimu. Hii bora elimu ya Ruto hatutaki. Nataka kuambia Ruto hatutaki bora elimu. Tunataka elimu bora yenye mtoto akigraduate ako na skill kwa akili yake na ako nayo anaweza fanya. Anaweza jiendeleza maisha yake. But bora elimu huwezi jiendeleza maisha yako kwa sababu uko tupu, uko debe tupu, akili tupu. Huh? Hauna kitu kwa akili yako. Tunataka elimu bora ndio watoto wakuwe na mahali ya kuwekwa bwana. Tuache kukua tu bongolala ati mtoto ako, wewe umeamka asubuhi mtoto ameenda kwa shule amerudi. Huwezi jua ni nini inafanyika kule shule. Saa hii watoto wanaingia university kwa sababu hii new fund, new model hii imekwama, imeshinda kufanya kazi. Sasa wanatuambia chukua mtoto wako, ndugu yako, peleka university akae tu hapa asome tu, kama bado tunatengeneza hii new model ya kufund education, tutalipa kule mbele. New year na second year waende tu kuendelea kusoma tu, sisi tunajipanga serikali. Kama wanasema watalipa, inamaanisha pesa iko, hii pesa bado imedivertiwa inapelekwa kwa mfuko ya wanaume. So ndio wakuje waweke budget ya 2025 2026 ndio waweke elimu. But we cannot tolerate nonsense. Nataka kuambia Ruto, afadhali tunyime maendeleo, lakini biashara ya elimu ambayo unataka kuharibu hatutakubali. Hatukaa na barabara, lakini elimu tunataka elimu bora, maisha bora na afya bora, vitu tatu. Tunataka elimu bora, weka pesa zetu kwa elimu, kwa sababu ni pesa ya mama yetu na pesa ni pesa yangu pia. Weka hapo, kwa sababu mimi ndio nalipa ushuru, sio wewe. Hiyo pesa sio yako, Mheshimiwa Rais. Secondly, tunataka afya bora, weka pesa ambayo umeallocate ambayo inafaa kununua madawa na zile mashini na kulipa madaktari, weka hapo kwa hospitali tupate afya bora na afya bora na elimu bora. Tatu, pesa ambayo umeallocate kwa agriculture, make sure hizo pesa zote tuma huko ifanye kazi ya agriculture, ndio tukue na chakula ya kutosha, ndio maisha itakuwa bora, kwa sababu huwezi kuwa na maisha kama ukuli, kama uko na njaa, maisha gani yenye uko nayo?
Kama huna afya, ukienda hospitali unakosa dawa, ni nini inakusaidia? Kama ukienda shule unakosa walimu, unakosa vitabu, eh? Ni nini unapata? Inamaanisha wewe ni useless. Hatuwezi rudi kama Uganda. Hii si Uganda. Nataka kuambia Ruto, kama unajaribu kukopi Museveni ndiye anafanya Waganda wanakuwa dandaid. Hatuwezi rudi kule mahali tulitoka. Mahali ambapo Moi alituweka hatuwezi rudi. Kibaki ametuelimisha, Uhuru ametuelimisha. Tunataka fund ya elimu. Tunataka pesa ya education. Ruto aweke hizo pesa. Awache kukata pesa ya elimu. Anasema ametuma pesa, kuna tu na pesa. Then unapata minister ambaye ni fala ya education anatuambia pesa ametuma, pesa ya mama yake ndiye ametuma. My friend, hii ni nchi yetu bana. Hii si Uganda. Tunataka elimu bora. Mambo ya kukata pesa ya shule hatutaki. Unapata kama shule iko na 20,000 watoto wanatuma 18,000. Pesa ya 18,000. Pesa ya 2,000 ya watoto inaliwa. Kama shule iko na 5,000 wanatuma 4,800, 200 wanakula. Bana, hatutaruhusu. Hii hatutaruhusu Mheshimiwa Ruto. Hatutaruhusu wala hata kidogo hatutaruhusu. Tunataka fedha zote za education itumwe kwa shule ili watoto wetu wasome, wapate good education. Pia pesa ya afya tuma kwa afya tupate afya bora. Angalia kama hii mambo ya new model ya SHA. Hizi ni vitu Wakenya waoni, wanapiga tu kelele na kunungunika. Ruto ametoa NHIF yenye ilikuwa anafanya kazi, akidai kwamba watu walikuwa wanaiba NHIF. Kwani hii yake nani ajui kama itaibiwa? Kama sasa ndio ifanye kazi, website ifanye kazi, then wanatuambia kwamba tutarekebisha in a few months vitu itakuwa sawa. Kwani sisi ni watoto ama sisi ni wajinga? My friend, Mheshimiwa Ruto, sisi si wajinga. Rekebisha, rudisha ile system ilikuwa ya NHIF. Tulizoea NHIF. Then we increase new policy ambao unataka kuweka kwa hii SHA, ndio tukue na maisha bora. Wacha kutubeba ufala. Ati unatoa NHIF kwa sababu iliwekwa policy nzuri yenye huwezi ibia. Sasa unaleta policy mbaya ya SHA ndio mtu ibie. Bana, tutaruhusu. Mimi naambia Mkenya kama wewe ni mjinga bado unaweka ingia kwa SHA, wewe ni mtu mjinga. Hiyo ni kweli ya mambo. Ati unataka kuchukua pesa yako upee serikali ambayo anakula pesa yako. Wewe pia unasema ati maisha, Mungu ndiye anapeana maisha. Serikali asikulazimishe. Ukiona kama government anakulazimisha na kitu, jua hiyo kitu ni mbaya. Tulikuwa na NHIF, hakuna mtu alikuwa analazimishwa. By the way, ulikuwa unaenda public hospital, hakuna mtu anakuuliza ati kama huna SHA, kama huna NHIF utibiwi. Sasa wameweka demand. Ati ukaenda public hospital kama huna SHA, ati sasa huwezi tibiwa. Hizo ni ujinga na kumbavu yenye tunakataa Kenya bwana. Kwani utanilazimisha kuingia kwa nini? Insurance ya serikali kama sitaki? Mimi sina haja. So waje mimi nilipe pesa zangu. Kwa nini unalazimishia? Bye, tuwezi wache kudanganywa na Ruto bwana. Ruto amechukua Wakenya ni wajinga bwana. Elimu ameharibu, afya ameharibu, then tunakaa tunapiga Ruto makofi ati Ruto anafanya kazi. Bwana. Ruto anaharibu maisha ya watoto wetu ya elimu. Ruto anaharibu mambo ya afya. Inamaanisha matibabu imeanguka. Saa hii madaktari wamegoma, waguzi wamegoma, lakini hakuna mtu anazungumzia. Bwana, wakati imefika tuambie serikali iliyoko mamlaka ya kwamba hatutaruhusu uongo na kipindi ambayo mnapiga kwa parliament na kipindi ambayo mnapiga kwa kanisa na kipindi ambayo mnapiga kwa masu, na nini kwa rali yenu. Enough is enough, Mheshimiwa Ruto. Tuma pesa ya elimu, tuma pesa ya afya. Ukitaka kufanya na mchezo na vitu zingine fanya nayo. Pesa ya agriculture tuma. Pesa ya elimu tuma. Pesa ya afya tuma. Vitu matatu. Barabara mnaweza achana nayo. Hizo muibe kama mnataka, tutajenga mbele. Lakini tunataka education ifandiwe vizuri. Vile jinsi Uhuru alifanya.